Time nyingine tena tumekutana hapa SNS. Karibu sana tena mwana SNS, na asante kwa kuendelea kuwa na sisi kwa kutazama kila kitu ambacho kinapanda hapa SNS. Of course tuna exclusive nyingine. Hii ni interview moja kubwa sana naweza kusema, tukiwa na Shamsa Ford. Mimi naitwa Chris Favors, lakini niko na Fredrick Bundala ama Skywalker, lakini naweza kama address kama SNS CEO. Shamsa, kwanza ni aje?
Yeah.
Safi.
Kwa fresh.
Poa kabisa.
Sura yako inakaa kama umenyong'onyea hivi.
Katoka kwenye futari la Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo energy kama lote.
Yes, futari pambe kabisa.
I see.
Wacha kwanza, karibu sana bwana.
Asante, nashukuru.
Umezungumzia futari, ameniambia ilikuwa kwenye futari by the way, futari la Yanga. Kwanza tuambie lilikuwaje kwa ufupi.
Namshukuru Mungu, Yanga tuko vizuri kikweli, futari ilikuwa ni nzuri na tumepanga mambo mengi mazito na makubwa, yani kikweli Yanga imerudi kivingine, si kama vile ambavyo watu wamezoea, yani tuna nguvu mpya.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wakati wa futari inapigwa, mipango inaendelea pale.
Yes, yani futari tunakula na mipango inaendelea. Sisi ndo wana Yanga.
Wow.
Ah.
Yeah.
By the way, wanayanga wengi ni watoto wa kike na sijui ni kwa nini. Nitajaribu kufanya research nijiridhishe na hilo.
Hiyo research ni rasmi
Maybe inaweza nikairasimisha.
au na abaye mwenyewe ndo atuambie. Akina mzee nani yule anaweza akatubishia yule wa Yanga maarufu.
Of course,
Mzee nani?
yeah, Yanga kuna walembo wengi.
Mzee wa Yanga.
Yule mndani?
Akilimali au nani?
Akilimali.
Of course Yanga kuna vijana wengi. Sasa mimi niendaje huko kwa wazee huko? Simba nikafanya nini?
Simba umejaa wazee.
Yanga wazee sana. Huko Yanga si vijana, ni damu inachemka.
Okay. By the way, uko fresh kwanza Shamsa? Mara ya kwanza kabisa unafika kwenye studio zetu.
Yeah, namshukuru Mungu.
Tumekuwa tukikutana sana mtaani ama uraiani huko, lakini leo umefika hapa headquarters.
Yes.
Mara mwisho nimtembelea kwenye Madera Pambe.
Yeah.
Yes, it's true.
Na kweli pambe, dera kama zote safi.
Yeah. Safi kabisa.
Kuna mwanga mmoja amazing sana ulini inspire. Nikasema mle kwenye ofisi yake ukiwa unafanya like interview inatoka clean
Yeah. Yeah.
Yes.
kwa sababu ya taa alizozifunga mle zinawaka pambe kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Kwanza biashara mpaka sasa hivi maendeleo yakoje tangia tumekuja kukutembelea siku ile?
Asante, nashukuru. Namshukuru Mungu siku zinavyozidi kwenda, yani Madila Pambe inazidi kukua. Namshukuru sana Mungu, watu wameitikia vizuri Madila Pambe. Nashukuru Mungu pia, yani napata wateja tofauti na changamoto inakuja kwangu sasa. Yani najiona Shamsa mwingine ndani ya mwaka huu kwa sababu wateja wangu wengi ni shughuli, watu wa stara.
Ah.
Kwa hiyo na mimi najikuta nazoea yale mavazi. Kwa kupitia wateja wangu na biashara yangu najiona na mimi kubadilika moja kwa moja.
Kwa kwenye mwezi huu wa Ramadhani ndo napata wateja wengi sana kwa sababu ndo watu sasa hivi wanajistiri, wengine walikuwa wanavaa vimini hawavai tena.
Of course wanaongezeka, ingawa kabla hata Ramadhani biashara ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu kuna watu wengi ambao wanajistiri, na sasa hivi ukizungumzia dira, yani hata mtu ambaye hajistiri joto ana moto ajipachike aende zake.
Yeah. Okay.
Kwa lakini kipindi hiki hata wale ambao hawajistiri wanakuja kikweli, namshukuru Mungu, wananisupport. Yeah.
Okay.
Mimi ninachopendea kuhusu biashara yake ya Madira Pambe ni kwamba yeye mwenyewe ndio modo yani.
Yeah.
Yes, kabisa, yeah.
Unaona? Kwa hiyo hahitaji si kuleta wanawake wengine wavae si nini.
No, yani sihitaji kabisa.
Yeye mwenyewe ana promote Madira na anampendeza kweli kweli.
Yeah. Navaa mwenyewe. Yeah, asante.
Hongera sana kwa hilo.
Na hicho ndio watu kinachovutia. Wakiona nimevaa mimi, yani ndio wanalielewa na wanaona kabisa hili itakuwa ni bora, ndio maana Shamsa kalivaa.
Okay.
Kwa na mimi zinanipendeza, mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu, style inanipendeza basi tu.
Na vile umejaliwa basi shida tupu yani. Au sio? Bwana, sasa hivi tunamuaddress Shamsa kama mtu pekee ambaye amepima na akaweza kupima akiwa live kwenye TV na watu wote wakiwa wanaona. Labda tuanzie hapo.
Ulikuwa ni ujasiri sana ule.
Sio kitu kidogo by the way. Watu wengi wanaogopa sana.
Live on TV.
Yeah.
Yule daktari uliokuwa naye ni yuko qualified. Yaani ni mtu anaye mwenye sifa zote aliyepima.
Kwa mujibu wao, yes, kwamba ni dokta kabisa.
Okay, labda kwa yule ambaye hajatazama interview ilivyokuwa, situation ilikuwaje?
Yeah.
Wewe ulijua kwamba unakwenda kupima kwenye kipindi?
No, sikujua.
Oh.
Yeah, sikujua.
Kwa hiyo ilikuwa kama surprise.
Yeah, it was surprise kikweli, sikujua. Yeah.
Na ilikuwaje? Kwa sababu kuna watu wanasema like pengine ulijiandaa mapema, ulijua matokeo kwamba uko salama na ndio maana ukawa na confidence za kwenda pale kwenda kupima. Kwa hiyo ilikuwa like kwa prove wrong watu, huku ukiwa unajua wewe tayari matokeo yako kwamba ni mzima kabisa. Situation ilikuwaje, like yani how ilikuwa surprise?
Oh, of course ilikuwa ni surprise kwa sababu sikujua kama nitaenda kupima, kwa sababu after vyote vilikuwa vimetokea nyuma nilikuwa sitaki kufanya interview yoyote na mtu yoyote, lakini One of the brother there akaniinsist, Shamsa please, naomba uje, naomba uje. Kwa mwisho wa siku nasema mimi ni msanii na tunategemeana na media, kwa nikasema acha niende, na pia na biashara tayari sasa hivi nimejiingiza. Kwa nikasema acha niende, na vitu vingi pia vya kujizungumzia mimi kama mimi ambavyo baadaye vitanitia faida. So nilivyokwenda pale sikujua kiukweli, it was surprise, lakini nilipata ujasiri. Unajua watu wengi wanasema au labda alijiandaa, alipima na alijua. Hapana. Unajua ukiwa mwanadamu ambaye unajithamini na unajitambua, cha kwanza utachoinvest kwako ni afya. Kwa mimi ni mtu ambaye afya ndo kitu cha kwanza kwenye maisha yangu. Kwa ni mtu ambaye nafanya check up sana. Kwa hiyo sikuwa na uoga, yani nikasema anyway fine, swala la ukimwi sikupima muda mrefu, nilikuwa napima vitu vingine vikubwa zaidi kama hivyo kansa, si vitu gani ndio huwa nachekigi sana mara kwa mara. Kwa sababu ndio matatizo makubwa ambayo yanasumbua karibu watu wengi duniani. Kwa hiyo nilipokuja swala la ukimwi nilikuwa muda muda kidogo sijapima, lakini nikaa na ujasiri kwa sababu mwisho wa siku unapozungumzia ukimwi si swala ambalo la kushtusha, ni kwamba mtu ndo ukiupata ndo maisha yako yameisha au ndo unakufa kesho. Hapana, kwa sababu naamini mtu unakufa Mungu anapopanga, lakini si kwamba unakufa kwa sababu umeathirika. Na pia ilikuwa vizuri kwangu kwa sababu mimi na project ambayo inahusiana na masuala ya ukimwi inaitwa Kijana Jithamini. Kwa hiyo nikapata nguvu zaidi, nikasema yes, na mimi nitapenyea humu humu ili niweze kufanya project yangu ikawa vizuri zaidi. Ndio maana nikaamua kupima na nilikuwa tayari kwa lolote, either ingetoka positive au negative, nilikuwa tayari kwa chochote. Yeah.
Okay. Labda kwa ambao hawakutazama interview tu waeleweshe kilichotokea ni kwamba Shamsa alikuwa na interview mwishoni mwa wiki hii, ilikuwa Ijumaa, na ni kwenye kituo cha East Africa. Lakini kwenye interview tuliona kwamba katikati ya interview mara ikatokea masuala hayo surprise na nini kumpimisha Shamsa. Nadhani ilikuwa ni kitu ambacho kama anavyosema hakukitarajia, na hii pengine imetokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea social media kuhusiana na yeye kwamba yawezekana Shamsa sio mzima kwa mujibu wa maneno ambayo alikuwa anazungumza kwa social media.
Yeah. Yes. Yeah.
Social media kwa yule ambaye hajatembelea kwa muda mrefu, walikuwa wanasemaje social media kuhusu Shamsa?
Well, cha kwanza mtakumbuka alichokiposti Shamsa ilikuwa ni Alhamis au Ijumaa au sio, kuhusiana na ndoa yake.
Okay.
Umeelewa eh? Aliweza kuongea kwenye ile posti, watu wengi wakareact, mastaa wengine wakawa wamepita, lakini sasa watu sasa wakaja nyuma ku connect dots, pengine kuhusisha mahusiano ambayo alishakushapitia Chidi ambaye ndo mume wa Shamsa. Umeona? Wakawa na doubt kwamba
Bado ni mume au alikuwa? Status ikoje? Twende taratibu tusimwache mtu hapa.
yeah,
Kwani wewe post voice umeiandikaje?
single lady.
Iko single.
Yes. Yeah.
Okay, kwa hiyo status kwamba ndoa yake na Chidi kwa sasa imevunjika kwa muda. Maana haijawa confirmed kwamba inaweza ikawa ndoa kimoja ama watarudiana, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Ila status kwa sasa hivi niko single.
Yeah.
Yeah.
Hebu endelea sasa.
Sawa, sasa watu wengi especially page za udaku zikawa zinaandika kwamba Chidi sio mzima na vitu vingine, unafahamu. Sasa kama Chidi akisema sio mzima, hii moja kwa moja inamlenga Shamsa ambaye alikuwa ni mkewe kama wanavyosema sasa hivi uko single.
Yeah. Okay.
Sasa kupitia ile interview pengine ndo alikuwa ameamua kwenda kuprove kile kitu ambacho watu walikuwa wanakiongea na kuprove watu wrong kwamba siko hivyo ambavyo mnanidhania. Umeona? So pengine mlikuwa mnanichukulia vitu tofauti ama mnanisingizia kutokana na background history ya Chidi na vitu vingine kama hivyo. So kwa kifupi ndo hicho kilichokuwa kinaendelea social media kuhusu Shamsa.
Okay. Kwa hiyo kupima hewani kulikuwa kwa muhimu sana kuweza kuwafikia wale wote ambao walikuwa wameamini hayo maneno, kwa sababu trust me, kwa mwanamke akikuwa connected na tetesi hiyo kwamba mume wake alikuwa mwathirika, inakuathiri sana pia hata katika namna watu wanavyokuchukulia. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo muhimu sana. Na wewe ulijisikiaje sasa baada ya kuwa majibu hayo ambayo ni negative yalitolewa?
Kikweli
Ulikuwa na wasiwasi wowote kwamba huenda hicho kinachosema ni kweli?
Mambo yakawa positive.
kuhusu kwamba alikuwa nini kwa mitandao kama ni kweli? Hapana, ni kwa ukweli nilikuwa najua kwa sababu ni mtu ambaye niliishi naye miaka 2 na miezi 8 huko kwao.
Wewe ukweli ulikuwa unaujua? Okay.
Kama mke lazima ningekuwa najua chochote kinachoendelea kwao. Nilikuwa najua kwamba hawa watu wanaongea ni ya uongo. Unajua nilichokigundua kwamba Watanzania wengi hawana elimu ya ukimwi. Yaani Watanzania wengi ukichunguza, hasa sisi mastaa, tuna ukimwi wa kupewa kwa kidole, kwa macho, lakini si wa kupima.
Yeah.
Na watu wengi wanaunganisha historia. Let's say labda mimi nilikuwa na date mwanaume ambaye labda ukute he was positive. Kwa mtu ataunganisha kwamba yule katoka na yule na yule naye.
Na yule anao hivyo. Kwa watu wengi wa Tanzania wengi hawana elimu ya ukimwi. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi nilikuwa naona yani si nisemeje tena. Na hata si nisemeje. I don't know.
Okay. Hakikuwa kitu ambacho kilikuwa kinakushtua, sio?
Yaani sikustuka nilivyoona hivyo na inaongelewa hivyo. Mimi sikustuka. Kwanza by the way mimi sikujua kama italeta mambo makubwa hivyo. Mimi nimejiandikia tu single ready hivyo. Yani just tena nilikuwa nafanya just for fun tu. Lakini nikaona mambo yamekuwa wow.
Shamsa, ndoa yako na Chidi Mapenzi ilikuwa ni maarufu sana. Watu wakisikia mmeachana sio kitu kidogo, it's a big deal.
Kitu kidogo.
Ndio maana watu waliweza ku
Of course it is a big deal, but not a big deal, I mean a big deal in such, kwa sababu how many people wana break up huko nje na watu wanakuwa nje.
wewe ni superstar. Wewe ni superstar Shamsa.
Tukizungumzia mastaa kibongo bongo tunajulikana tu hivyo kwenye show ya kidole. Nje ndo kuna mastaa. Na kila siku wanavunja ndoa zao, kina Jennifer Lopez na kina Marc Anthony wanaachana, wakiona vitu haviendi wanaachana na wanaendelea maisha mengine.
No, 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 no. Na wanaandika kabisa tumeamua kuachana kwa sababu hii.
Na namna mtu anasema kwa nini? Kwa nini? No. Yaani lazima Watanzania no akili zetu zikue. When you see things haviko sawa mnaachana. Na mimi naomba na pia iwe mwisho kwangu. Wakiona mtu maarufu na huyu na huyu wameachana, waache kujudge. Utasikia wasanii wa bongo ndo walivyo. Huko mtaani kuna watu wanaachana kila siku na kila siku wana ndoa mpya. Lakini sio tu kwa sababu hivyo sisi tunajulikana. Kwa mwisho wa siku wajue na sisi pia tuna hisia, ni binadamu. Ukiona vitu haviendi unakaa pembeni. Life is too short.
Okay.
Yeah.
So, wewe na Chidi Mapenzi mmeachana.
Yeah.
Tunaweza kujua kwa nini ambacho kimesababisha mvurugano na ndoa ikavunjika?
Kiukweli siwezi kusema ni vitu gani ambavyo vimefanya tuachane kwa sababu ni personal kidogo, ni ya ndani, na ukizingatia yule alikuwa ni mume, hakuwa ni boyfriend, kwamba angekuwa boyfriend ningesema alinitibua, alifanya hiki alifanya kile, lakini alikuwa ni mume ambaye kwa sheria, kwa haki na kwa misingi ya dini yangu.
Okay. Vitu yeah. Yeah.
So kama mtoto wa kike lazima niwe na stara, hata kama aliniudhi yeye au nilimuudhi mimi, lakini mwisho wa siku popote nitapokwenda lazima niwe balozi wake mzuri kwa sababu alikuwa ni mume.
Okay.
Kwa nisingependa nizungumzie kwa nini tuligombana, lakini sisi ni binadamu.
Okay.
Yes, tulipofikia alhamdulillah yamefika, basi na maisha mengine yanaendelea. Ila watu wa nje ndio wanataka kufanya vitu vikubwa wakati hawajui ndani tuko tunaishije. Sasa mwisho wa siku it was mimi na Rashidi ndani, hakuna mtu yoyote ambaye anajua. Rashidi ataenda upande wa pili atajitetea, labda mimi nitaenda upande wa pili nitajitetea, lakini mwisho wa siku it was mimi na yeye ndani na hamna mtu yoyote anayejua. Wataongea wataongea we, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye. Yeah.
Uko kwenye social media by the way.
Yeah.
Sababu wanazo wao wenyewe, wanasema sababu ambayo pengine itakuwa imepelekea ndoa yenu kuvunjika ni kile ambacho Waingereza wanaita infidelity, yani usaliti katika mapenzi. Na wengi wanasema kwamba Rashidi sio mwanaume ambaye alikuwa ametulia, alikuwa na uhusiano na wanawake wengine wakati uko naye.
Yeah.
Yeah, hicho ndicho kinasemwa mtaani.
Okay.
Kina ukweli wowote?
Nikisema niseme kama kina ukweli au kina uongo, nitakuwa nimevuka mipaka na nitakuwa nimetoa siri za mtu ambaye alikuwa ni mume wangu.
Okay. Yeah.
Kwa nisingependa kutoa, yes, tarudi kule kule, nisingependa kutoa ni sababu kwa nini ni ukweli wanachosema au si cha ukweli.
Oh, tunarudi kule kule.
Naona hakina umuhimu kwa sababu ile ilikuwa ni ndoa and I respect that. Ile ni ndoa na anyway tuache hivyo.
Okay. Mmeachana lini by the way?
Muda mrefu sisi tumeachana.
Kwa hiyo amekuja kujulikana tu hivi karibuni na wewe ukajisikia kuandika vile. Ile tuseme ile post ambayo Chris amesema ilikuwa ni wiki hii, sio?
Yeah, okay.
Ilikuwa ni kama miezi mingapi huko nyuma tayari uamuzi umeshauchukua?
Kama mwezi mmoja, kama sikosei moja.
Okay. Bado mbichi kweli.
Okay. Na tunafahamu like mkiwa kwenye ndoa utaratibu wa kuachana huwaga mwachani kienyeji. Kuna masuala ya kutalikiana kwa maana ya kupewa talaka. Kishafanyika hicho kitu?
Of course, yeah.
Ah.
Talaka ishatolewa.
Yeah, tushapeana.
Oh, okay.
Okay.
Pole sana, ama si tukupe pole bwana.
Yeah.
Mimi ndo kuvunjika sio ulilia, ulijisikiaje?
So kitu kizuri by the way. Yeah.
Yaani ile uamuzi kwamba tayari mimi na Chidi tumeachana.
Kuna mtu mmoja by the way kwenye show ya Smart Talk alisema alipokuja kuigundua ile reality, ule uhalisia kwamba ameachana na mume wake, maisha ilikuwa kama vile anahisi ndo dunia imefika mwisho, maisha hayawezi kuendelea tena.
Yeah.
Wewe ulichukuliaje hiyo situation na ule ukweli kwamba sasa ndoa na Rashid imefikia mwisho?
To be honest ni kwamba mwanamke yote ambaye mwenye akili timamu akisema nafurahia ile ndoa, yani nafurahi kuvunjika kwa ndoa yangu, atakuwa ni mjinga na ni mpumbavu. Kwa sababu mwanamke yote ambaye ana akili timamu hawezi kufurahia ndoa yake kuvunjika, ambaye anajua nini maana ya familia. Lakini mimi naamini kwamba wanawake sisi ni wavumilivu sana, hasa mwanamke ambaye anajua nini maana ya ndoa na nini maana ya familia. Mpaka ikifika mara akasema bas it's enough, imetosha, basi ujue uko nyuma kasha fight sana kuirekebisha ndoa yake, kuiweka sawa, lakini imeshindikana. Kwa hiyo inapofika muda kwamba it's enough, anakuwa hajuti na uchungu anakuwa hana. Kwa ndio kilichotokea kwangu kwamba yametokea, ilivyofikia dakika za mwisho ni kwamba nilinua mikono juu, asante Mwenyezi Mungu, labda hii ndio njia sahihi ambayo unataka mimi nielekee, kwa sababu mimi pamoja na vitu vyote ni mtu ambaye nina hofu sana ya Mungu. Yaani ndivyo nilivyo mimi. So kila ninachokifanya na kila hatua yangu ya maisha yangu napenda sana kumkabidhi Mungu. Kwa ni kitu ambacho niliomba kwa muda mrefu sana kwamba Mungu, kama huyu ni mume wangu, change him for me. Awe mwanaume yule ambaye namhitaji, kama kweli ndo umeniandikia ni mume wangu. Lakini kama si wa kwangu, aende kwa njia unazojua wewe. Kwa ndo kilichotokea ndo hicho.
Okay.
Bila kugombana, bila chochote, ndicho kilichotokea.
Kwa hiyo kifupi wewe ndio uliyemwacha, so yeye kakuacha.
Katika mapenzi hakuna, mimi siamini eti wacha ndo sifa au sikaachwa, mimi siamini. Kama mimi alinioa alinitolea mahali, basi atakuwa ndo kaniacha, kwa sababu ni mtoto wa kike, siwezi kumwacha mwanaume. Mimi naamini mtoto wa kike ndo anaachwa. Yeah, yeye ndo mtu wa talaka, yeye ndo alotoa mahali. Ina maana yeye ndo kaniacha mimi. Hata kama mimi nilitoa labda naona tumefika mwisho, nimetoa hata ushauri.
Kuna kile like wewe kushinikiza kupewa talaka.
Okay, yes, labda yes kwamba baba tumefikia hapa mwisho, naona sasa imetosha babangu, amani ichukue nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ndo atatoa talaka, yeye ndo kaniacha mimi. Mimi ni mtoto wa kike naolewa.
Okay.
Yeah.
Na naona sio nasema kuna talaka tatu sijui ngapi. Wewe umepewa talaka ngapi?
Mimi na talaka mbili.
Kwa bado moja.
Bado moja. Tatu ina maana hakuna kurudiana ama tafsiri yake ni nini?
Mpaka niolewe upya niachike ndo aje anioe. Ndo talaka tatu.
Ah.
Yeah.
Oh, kwa hiyo kuna ya ziada ambayo yani kuna nini tunasema kuna uwezekano labda mnaweza mkazungumza nisamehe, amna, no going back.
No. No, no.
Wewe kwa mujibu wako wewe.
Kwa mujibu wangu mimi no.
Okay.
Yani hatuwezi tena, yani it's enough. Yeah, hatuwezi tena.
Kwa jinsi ambavyo unaizungumza hapa ni kwamba pengine huko nyuma umeshawahi kufikiria kufanya kitu kama hiki, ukatoa second chance, third chance na chances zingine, na labda katika hiki kipindi nimefika kwamba enough is enough, basi nimevumilia, yamenishinda. Ndivyo ambavyo inaonekana.
Of course hakuna mapenzi ambayo hayana migogoro, hakuna. Kila mapenzi kuna ugomvi, mnagombana, mnapatana, kwa sababu mkishakuwa binadamu na mnaishi sehemu moja lazima muishi kwa kugombana. Inatokea mnagombana, mnasema unasamehe, mnarudi tena. Mnagombana, mnasamehe, mnarudi tena. Mnagombana, mnasamehe, mnarudi tena. Lakini mpaka inaposema no, this is enough.
Yeah.
It has to be enough. Kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anahitaji mahusiano ya kuelewana, mahusiano ya kushirikiana, mahusiano ya kuaminiana, mahusiano ya amani, mahusiano ya furaha, mahusiano ambayo yana faida ndani yake kimaendeleo, kimaisha, mahusiano ambayo ya kushauriana, mahusiano ambayo kila mmoja akikaa pembeni anasema bila mtu fulani mimi nisingekuwa hapa na bila yule nisingekuwa hapa. Mahusiano ambayo mkiacha mapenzi, mkiacha si mume na mke, lakini mnakuwa best friend wa shida na raha. Hayo ndio mahusiano ambayo yanahitaji.
Okay.
Yeah. Kwa ukiona hamna, yes.
Okay, kwa hiyo kwa sasa hivi Shamsa kama Shamsa yuko huru. Ni ruksa kuolewa na mwanaume mwingine na kuanza maisha mengine kabisa mapya.
I think kwa mujibu wa dini niko uhuru. Yaani niko uhuru muda mrefu, lakini kwa upande wangu mimi Itanichukua muda sana kiukweli, kwa sababu once ilivyotokea hivyo ilivyotokea, kwa sababu mimi sikuleli kuachika kwenye ndoa, sikuleli kuachana na Rashidi kwenye ndoa. Ndio maana hata ukiona nikiandika kwenye status zangu Instagram nasema labda Mungu ndo atuachanisha, lakini si binadamu au si chochote. Na ndio kilichotokea. Mimi sidhani kama ni binadamu wametugombanisha mimi na Rashidi, hapana.
Okay.
Ingawa baada ya kugombana nimeona wengine wakifurahia zaidi. Hivyo sasa sijui wanafurahia kwamba kwa njia gani.
Wanaofurahia ni watu ambao unawafahamu wa karibu.
Wengine nawafahamu hivyo, kwa unaona kumbe na huyu alikuwa anataka hivyo.
Okay.
Kwa hiyo lakini mwisho wa siku ni mimi na akili yangu, naamini hakuna binadamu aliyenishika mimi masikio au yeye aliyomshika masikio, ni akili yake timamu. Tukakaa kama watu wazima tukaona okay, tufanye hiki twende hiki hivyo. Kwa hiyo lazima kidogo nijipie muda ni.
Siku unaposti niliona Shilole na baadhi ya watu waliweza kucomment kwenye ile posti ambayo umejizungumzia kama wewe umejiaddress kama ni single lady.
Yeah. Yeah.
Nataka kufahamu kuna marafiki ambao ni watu maarufu wenzako waliokufuata kwa kushauri baada ya kujua sasa kwamba nyinyi wawili tayari mshatengana na mmeachana, like ushauri pengine kutokana na maamuzi mliofikia kama kujenga kwa namna moja ama nyingine.
Of course. Mi si mtu wa marafiki na mi ni mtu of course ndo naelekea huko.
Zamaradi hawezi kosa bwana.
Ndo naelekea huko.
Okay.
Ni si mtu wa marafiki na ni mtu ambaye ni msiri sana. Hata Zamadi mwenyewe anajua mimi mpaka nikuambie kitu basi ujue kimefika hapa. Kwa hiyo she's my friend, not only Zamadi na Taria, au ndo watu wangu ambao wako close sana na mimi. Kwa wanajua, unajua kuna vitu vingine ambavyo unasema hivi nitaenda kumwambia mama, lakini hivi mama nikimwambia nitampanikisha, acha niongee na rafiki. Kwa hiyo utaongea naye atakuwa 1 2 3. Kwa ni watu ambao wanajua jinsi tulivyokuwa, kwa wanajua kama mimi I fight for my ndoa sana, wanajua. Kwa hata people, I mean ilipofikia yani wao wako upande wangu, wanasema utapokuwa wewe na sisi tupo, kwa sababu at the end wanajua kwamba mimi I was a good wife.
Okay.
Wanajua kwamba Shamsa hakuwa tu mwanamke hivi hivi mjinga mjinga, na wanajua kwamba I was a good wife, so wananisupport. Lakini all in all, if my mom says yes, it's enough. Mamangu amenisupport, kanielewa, kasema it's okay, yuko upande wangu, nilipo mimi naye ndipo alipo. Kwa namshukuru Mungu pata hizo backup za watu watatu.
Okay. Okay. Hebu turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Nakumbuka kipindi ambacho unafunga ndoa na Rashid.
Yeah.
Mimi nilikuwa Bongo 5 na ilikuwa ni surprise kwa watu wengi sana like ndoa ilivyotokea, kwa sababu Shamsa ni msichana mrembo maarufu, wanaume wengi wanamtaka, unajua zile.
Yeah.
Alafu Rashidi mfanyabiashara, mtu wa town na nini, kwa wengi ilionekana kama zali fulani yani.
Yeah.
Embe dodo kwenye nini?
Kwenye mnazi ilionekana hivyo, yani
Kwenye mnazi, mnazi.
Yeah.
kama Rashidi kapata zali, yani Shamsa akakubali kuolewa na Rashid na Rashidi, something like that.
Chidi, yeah.
Na Chid, nakumbuka ilivyokuwa kabisa.
Yeah, of course.
Hayo maneno wewe yalikuwa yakusumbui?
Kikweli hayakunisumbua kwa sababu mimi ni mtu ambaye kikweli huwa nafuatisha akili yangu na hisia zangu. Since ni kama nampenda mtu, mimi sijui nyinyi mtamuonaje. Mimi kwangu anakuwa enough, kashajitosheleza. Kwa kama mimi nimemuelewa inatosha. Maneno yalikuwa ni mengi sana, tofauti wako, Lakini mimi nilikuwa naona mimi na Rashidi tuko sawa tu. Watu wakisema mbona nyinyi mko tofauti? Tofauti sioni. Mimi namuona, yaani mimi naona tu just hivyo, namuona just a man hivyo, afu nikaona ni mwanaume ambaye ni mpambanaji hivyo, fighter, kijana mdogo fana fight hivyo.
Yeah, fighter.
Kwa nikasema cha muhimu kwanza ni akili. Kama ni mpambanaji na maana na akili. Kwa hiyo tutafika. Na mimi mwenyewe pia sisi sister mimi ni mpambanaji, napenda kutafuta. Sina maisha mjini mjini kujionyesha sijui nini zile. Sina, mimi I live my simple life. Ya mimi hata uniambie mkokoteni Shamsa unasukuma kila siku na kuingizia 200,000, I do.
Okay.
Kabisa. Ndivyo nilivyo. Kwa nikasema na hiyo kwa hivyo. Kwa mimi nilikuwa naona watu wanaongea kama tu wanachizika. Mimi nilikuwa namuona yuko very perfect.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu kwa status ambayo uko nayo na uliokuwa nayo kipindi kile, watu walikuwa Imagine kuwa na mwanaume fulani kama
Boss, bossy, eh?
Yeah.
Hemedi hivi, Hemedi PhD Jux, ama mtu mwenye mihela yake.
Yeah. Kizito. Yeah. Yeah.
Unaona, afu Rashidi tu mtoto wa town na nini nini, afu na zile stories zilikuwa zinasemwa, unajua zile watu wakaona kama vile Shamsa ameingia choo cha kiume.
Yeah.
So ndoa ilikuwaje like mwanzoni na nini, ilikuwa na furaha?
Of course, yes. Tulikuwa na furaha, tulikuwa tunaishi vizuri kwa upendo. Hivyo, na hata kama tumeachana haimaanishi kwamba Rashid alikuwa mwanaume mbaya. Hapana, kila binadamu ana mazuri yake na mabaya yake. Mimi kupitia Chidi mimi nimejua biashara, nilikuwa sijui biashara, huo ndio ukweli.
Okay.
Lakini kupitia nimejua biashara. Kwa hiyo unaona kabisa kuwa mwanaume mbaya hivyo na kuwa mchoyo wa maendeleo. Alinifundisha. Kuna vitu tu vya kibinadamu hivyo vingine hivyo, lakini haimaanishi alikuwa ni mbaya. Yaani ndo hana hata jema moja. Nitakuwa ni Mungu kikweli. Ina maana hiyo miaka yote mitatu amenitendea mabaya tu, hamna jema hata moja.
Yeah.
Itakuwa ni uongo kikweli.
Okay.
Yeah.
Hivi huwaga yuko kwenye social media?
Oh yes.
Yupo Instagram.
Yuko?
Yeah.
Anapost nini?
Anapost na jana nimeona anajaribu kuposti, ana promote nguo zake, watu wanamshushia matusi, maskini ya Mungu.
Ah.
Mabongo bwana.
Atazoea, si unajua tena watu wa Bongo.
Wanamwambiaje sasa?
Wanamshambulia, unajua watu sasa wameletea utani kwanza wapua na vitu vingine kama hivyo.
Kama kazingua vile.
Nadhani nimekutana na hizo comments eh. By the way, siwezi nikazungumza hapa, ila ukitaka kujionea nenda kwenye page ya Chidi.
Of course.
Anatumia jina gani?
Anatumia Chidi Mapenzi nadhani.
Inabidi mfollow na mimi nione like ana cop vipi na hii hali.
Yeah, watu wameachana na biashara sasa hivi.
Maana kuachana na mwanamke kama Shamsa inabidi mzee kama ni mlevi inabidi si unafanyaje, inabidi unazitupia kweli kweli.
Yeah. By the way, nimependa kwa sababu yeye bado ame maintain ile ile mambo yake, anaposti biashara zake.
Maintain cool wanasema.
Yeah, kama akijatokea kitu anasema.
Okay.
Kuna watu wanasema
Hajachezea block kweli?
Of course tuliblokiana muda.
Ah, okay. Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinaumizaga sana watu ambao wameachana ni kuona mwenzako ameposti hiki na nini, alafu labda mbaya zaidi ikaja ikafika stage ambayo labda Shamsa akapata mtu mwingine, alafu ile I'm in love sio ni
Yeah.
yeah.
nini, yani unatamani huyu mwanamke nimfuate huko, ni
Utakuwa hauja move on, lakini kama ume move on.
inawatokea watu kwa watu wengi kwa kweli.
Mi kwa mfano sasa hivi mimi nimuone, is it Rashid or Chidi? Rashid.
Ushaanza kumsahau
Yani kwamba kaposti mwanamke pale, Kaeka pale my baby, my only, my wife to be, au ndo kaoa pale kaweka.
Yuko na mtoto mkali nini
Mi siwezi kuumia kwa sababu nimesha move on.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye kikweli siwezi kupretend. Yani siwezi kupigana na moyo wangu hata siku moja.
Yeah.
Yani ningejiona kwamba I still need this man. Ai, ninge fight.
Yeah.
Yani ninge fight, ninge fight nikairudisha ndoa yangu hivyo. Lakini kwa sababu mimi nime move on, nika move on na maisha yake, basi kwa hata akiposti mke wake, sijui girlfriend wake, nani wake, yani mimi namtakia heri tu, yani peace. Kwa sababu kama nime move on na mimi nataka niendelee na maisha yangu. Ndio maana hata siku ile nikaona kawaida tu nilivyoandika masingle ladies wenzangu, mimi nilichukulia kawaida kwa sababu nimeona nimesha move on na maisha yangu, na nikasha move on na maisha yake. Kwa mimi nikajiandikia tu kawaida. Lakini baadaye nikakumbuka kumbe watu wengine hawajui.
Hawajui watu wengi.
Kwa sababu nilijiuliza kwa nini yani imekuwa hivi? Kumbe hivi kumbe watu walikuwa hawajui. Mimi nikanishazoea. Yani mpaka na post nishazoea maisha ya single
Yeah, yeah. Usingo.
single.
mwenyewe. Yeah, niko poa kabisa.
Kuna watu wanazungumza kwamba Shamsa sasa hivi umemchuna Chidi, na ndio maana umeamua kuruka sasa kumwacha kwa sababu ushamtumia vile unaweza. Umeona amesha kunufaisha na umenufaika, umeona sasa hivi inatosha, ukaamua kuendeleza mambo yako mengine.
Kwa sababu wengine mwanzo walisema kwamba umefuata pesa jamaa.
Yeah.
Tanzania.
Na kuna kipindi maneno yalikuwa yanazungumza kwamba Chidi kafulia na vitu vingine kama hivyo. So pengine umemwacha kwa sababu jamaa sasa hivi ameyumba kiuchumi na vitu vingine kama hivyo.
I'm a woman, and not only a woman, an African woman. Ni mwanamke ambaye na mapenzi ya kupitiliza. Mimi naanza na Rashidi. Unajua tatizo wa Tanzania wanapenda kukuza vitu, utasema labda unamjua. Yaani au utasema labda washae kwenda kwenye akaunti ya Chidi wakajua Chidi na bei gani kwenye akaunti.
Yeah. Yeah.
Yaani jinsi watu wanavyokuza, yaani ndio kawaida ya Watanzania. Lakini mwisho wa siku mimi na Rashidi sijawahi kumkimbia kwenye nyakati zozote. Sijawahi kumfirisi, sijawahi kumchuna, sijawahi chochote.
Only God above ndo anaelewa.
Okay.
Mimi nilifuata pale ilikuwa ni mapenzi, walikuwa wanaona hivyo hivyo sijui mbaya na poa. Mimi kwangu nilikuwa namuona handsome kabisa, yani kabisa nilikuwa namuona amepoa mume wangu. Kwa hiyo wao walikuwa wanaongea wao. Mimi kilichonipeleka ilikuwa ni mapenzi, na ndio maana nikaamua kuolewa naye, kwa sababu hamna kitu kibaya au kigumu kama kuolewa na mtu ambaye humpendi.
Yeah.
Unakuwa mtumwa ndani. Kwa mimi niliona mtu ambaye nampenda na nikasema kwa nyakati zozote I'll be with him. Sitojali nje wataongea nini, as long as mimi na yeye tunajua tunaishije ndani, it was enough. So kwenye shida nilikuwa naye, na si tu kuwa naye, nilipambana naye, nilihangaika naye. Watu nje hawajui, lakini yeye inside, ndani ya moyo wake, akikaa kama binadamu aliyeumbwa na ana nyongo, atajua kwamba Shamsa alikuwa ni jembe langu, anajua mwenyewe.
Okay.
Yes.
Na kipindi ambacho mnafunga ndoa, Chidi alikuwa moto kweli kweli, yani like mafanikio ndo yako kwenye peak.
Yeah. Yamekolea. Yeah.
Kuna wakati ilifika kayumba kabisa kwamba unaona da mume wangu unaona kama vile anaelekea pabaya kibiashara na nini. Ilifika hiyo stage eh?
Unajua nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Labda naweza nikakupa mfano kidogo. Unajua kabla mjaoana kila mtu anakuwa na tabia zake.
Yes.
Mimi najitaga mshamba kwa sababu ushamba nilikuwa nao wa kwanza ndio nilikuwa naona nasikia kubadilika.
Mm.
Mimi huwezi kunikuta hata siku moja kichwani nimeweka nywele ya milioni. Kama nimeweka 500,000 600,000 basi nipewa zawadi. Yaani ndivyo nilivyo. Kwa sababu nafikiriga nikiweka nywele 600,000 kichwani, nikimwangalia teli pale nanyambia no, acha niiweke itanisaidia kesho. Yaani ndivyo nilivyo. Kwa hiyo Chidi mimi alikuwa naye ni kijana na mambo yake hivyo, mjini mwingi hivyo. Kwa hiyo tulivyokuja kuoana nilitamani nimpe kile kitu ambacho ninacho mimi cha ushamba, ambacho naamini ndo kinaweza kukufikisha sehemu moja au kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, si kwa ubaya.
Yeah.
Kwa hiyo watu walianza kuona Chidi kayumba baada ya kutoka pale dukani, duka kubwa ambalo alikuwepo mara kwanza. Kwa ndo akaona huyu mwanamke sijui atakuwa na gundu, sijui ana nini, ndio maana katoka duka kubwa kaingia duka dogo. Yani vitu vingi, kumbe hawajui sisi ya ndani. Mimi kama mwanamke ambaye na akili kichwani lazima nimshauri. Mimi siwezi kukaa eti unalipa kodi duka frame 900,000 milioni kwa mwezi wakati kila mtu anakulalamikia biashara ni ngumu. Kwa lazima nimadvise, bwana baby, haya maisha kukaa mjini kuonekana tuna duka kubwa wakati kinachoingia ni kidogo, haya maisha sio. Hebu tuishi maisha yetu, tutafute kesho yetu, tuame, tuingie huku ambao tuta cancel hiyo 900,000, tutalipa bali say 400,000 frame. Inatosha. Na unajikuta unaingiza kikubwa tofauti na unachokitoa. Kwa from there ndo watu wakaanza kuona kafilisika, yule mwanamke ana gundu, Chidi tu kumoa, si na nini, katoka kwenye duka kubwa kaja kwenye duka dogo.
Kweli.
Yani Watanzania hasa wa Instagram, I salute them.
Umeonyesha mikono.
Yani as if unaishi ndani na vivuli vya Watanzania, kwamba wanaona kila hatua moja ya maisha yenu mnayoishi. Mwisho wa siku the only people ambao wanaishi ndani ni watu wawili, na wao ndo wanajua wanaishije. Yeye anajua Rashidi kwamba Shamsa alimkuta kwenye hali gani. Yeye ndo anajua binafsi, ndani ya nafsi yake anajua. Hata kikaa kijitunisha kifanyaje, lakini ndani ya nafsi yake anajua kwamba huyu mwanamke mimi alinikuta hivi, huyu mwanamke mimi hakunipendea pesa, huyu mwanamke alikuwa na mapenzi ya dhati na mimi, huyu mwanamke tumehangaika wote, tumepambana wote. Yeye mwenyewe anajua. Yes. Kwa hiyo mimi sitaki kusema eti Rashidi mwenyewe mimi ndo alikuwa na pesa, no. Yani hamna kitu kama hicho.
Okay.
Alikuwa ni kawaida na tukaendelea kwenye maisha ya kawaida. Yeah.
Okay. Sasa hivi sasa ikoje? Kwa sababu baada ya kufunga ndoa wewe ukawa msimamizi wa maduka yake, ukamshauri shauri mzuri kabisa kama mke wake kwamba unatumia pesa nyingi kwenye kodi, kwa nini tusiende katika sehemu ambayo utalipa kodi ndogo na faida itakuwa kubwa.
Yeah.
Mmeachana mara ya mwisho, bado ulikuwa unasimamia maduka yenu sasa, maana mlikuwa shafunga ndoa, kwa hiyo inabidi yawe ya familia.
Yeah.
Sasa hivi imekuwaje? Like mmegawana na umejiondoa kabisa kwenye yale maduka, huko kwenye Madira Pambe peke yake au?
Mi kiukweli nipo kwenye Madira Pambe, nimwachie kila kitu, vya kwake ni vya kwake.
Ah.
I don't count myself hata kama let's say Mapenzi Classic Shop kuna nguvu yangu, kuna akili yangu, kuna vitu vingi sana pale vya kwangu, lakini mi of course yes, me am a woman ambaye wanapendaga kumwachiaga Mungu sana.
Umeviacha? Okay.
Ndivyo nilivyo. So nilitoka mimi kama mimi, kwa sababu naamini mimi kama mimi ni mpiganaji, afu naamini mimi sijazaliwa na kitu.
Mm.
So nikashukuru Mungu nimetoka na niko na madila yangu pambe, kwa sababu pale pale Mapenzi nilikuwa nauzaga mitandio yangu madila pale pale. Kwa hiyo nikaa naji budget najiweka hivyo, mwisho wa siku nilikuwa na malengo yangu kichwani kwamba I need to have something ambacho ni cha kwangu mimi kama mimi na not mimi na Chidi Mapenzi. So ndo nikafungua kitu changu ambapo ndo napambana nacho. Kwa nilivyotoka mimi ni kama mimi, sijui hata sumni yake hata shilingi, mimi kama mimi nimeondoka.
Na Bongo akishaona hivyo tayari una duka lako ndo umeondoka, unarudi pale pale.
Ndo walioyasema kwenye mitandao, umemchuna mpaka umefungua duka lako, si umefanyaje?
Baada ya kunufaika sasa anaamua kuondoka. Yeah.
Wanaongea mengi, lakini mwisho siku huwezi kumwamini kila mtu, aamini kile ambacho unakiamini wewe au kile unachokitaka wewe watu wakiamini. Huwezi kuishi katika misingi hiyo. Kwa mwisho wa siku itabidi niache waamini vivyo vivyo wanavyoamini, wachukue kile wanachokiona, lakini mwisho wa siku mimi najua ukweli uko wapi, najua mwenyewe nilivyohangaika vipi mpaka kufungua ile duka langu mwenyewe, na si kupitia Mapenzi Classic Shop, ni mwenyewe pia najua. Wao wanaongea Watanzania waongee tu, ile Watanzania they are very bad.
Umewachoka. Mimi ambacho nakiona ni kwamba imagine mngekuwa umeachana na Chidi katika kipindi ambacho labda usingekuwa na akili hiyo, umefungua duka la madira pambe na nini.
Wangesema kaondoka mtupu, hana hiki ni Watanzania.
Yeah. Lakini vile vile nadhani ingekuwa kiuchumi kwako ingekusumbua sana, kwa sababu nadhani hiki ndicho ambacho huwa kinawakuta watu wengine, kwamba anaamua kuvumilia kuwepo kwenye ndoa ambayo sio yenye afya, labda kutokana na masuala mbalimbali, kwa sababu anajua nikitoka tu hapa ndo mwisho wa maisha yangu.
Yeah. Wa maisha yao ndo hicho.
Unadhani hiki wewe kuwa na madira pambe kidogo ilikupa at least nini confidence ya kusema at least nina sehemu ya kuanzia, ukizingatia kwamba Shamsa ni mwigizaji, tena mwigizaji noma kabisa, lakini filamu hazipo siku hizi, unaona. Kwa hiyo biashara ambayo unaifanya ndio inayokusaidia. Bahati nzuri wewe sio mtu ambaye unafanya unadanga sio nini, unajua kuna option hizo siku hizi.
Yeah.
Unaona kabisa kwamba ilikuwa ni kama Mungu alikuotesha fulani, sio?
Machale.
Eh?
Of course mimi naaminigi Mwenyezi Mungu anamuongoza mja wake aelekee pale anapopataka. Kwa hiyo mimi Rashida kwenye mbega kama mke wangu siweka mitandio uza si ni no. Mimi mwenyewe tu na akili yangu nikasema hebu acha mimi niweke vimitandio vimadila. Kwa hiyo nikajikuta nafungulia account ya Madila Pambe, niko pale pale ina account yake. Kwa hata nilivyotoka pale nilienda sehemu nyingine ilikuwa nani naenda tu wateja kuonyesha jamani nipo hapa, lakini tayari ni kitu ambacho kwa kinafahamika.
Yeah.
Kwa yes, siwezi kukataa, inanipa nguvu pia kwamba bwana ukiwa na sehemu yako hata kama ni kichochoro lakini ni cha kwako na kinakuingizia shilingi 200, I think it's enough, na unakuwa very proud.
Kweli.
Kuko uwe mweupe kabisa, hujui unaanzia wapi, hujui kuta umepoteza muda, umepoteza nguvu, umepoteza vitu vingi sana. Kwa kidogo ningezidi kuchanganyikiwa zaidi, na ukizingatia na mtoto ni na nini hivyo. Lakini all in all mimi naamini hata kama nisingekuwa na Madira Pambe ninge survive, kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye najiamini, alafu sitetemeshwi na huwa sitetereki kwamba hivi kweli nitaweza kweli nje, kweli nitafanya hiki. No, mimi napambana, yani naweza. That is me.
Mpambanaji Shamsa Ford.
Yeah.
Yes.
Mwanzoni kabisa tumalizie kwa nikukumbushia hichi wakati tunaanza interview. Ulisema kwamba na kuna interview ya kwanza tulishafanya dukani kwako, ulizungumzia jinsi gani pengine watu ambao ni maarufu ambao hukutaka kuwataja walikuwa wanatamani hiki kilichotokea sasa hivi kitokea mapema sana, kwa maana kwamba wewe na Chidi mwachane. Na wakati tunaanza interview umesema kwamba kuna watu sasa hivi wamefurahi baada ya wewe na Chidi kuachana. Unafikiri kuna namna yoyote labda watu maarufu ambao pengine hata hatutaki wataje, labda wamechangia katika kuharibu ndoa yako wewe na Chidi?
Siwezi kusema kwamba baadhi ya watu maarufu ndo wamechangia mimi na Chidi kuachana, kwa sababu mimi hao watu maarufu ambao nawazungumzia ni watu ambao tunakutana kwenye kazi, mmekutana mmecheka, basi. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba huyu ananitakia mema au huyu anitakii mema. Siwezi kujua katikati, maana watu maarufu ni watu ambao labda niko nao kazini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba wanafurahia kama mimi kuachana na Rashid, lakini all in all ninachojua huwezi kupendwa na watu wote, na si kila mmoja atapenda furaha yako. Kwa hiyo kuna wengine watafurahi, na wengine watachekea, wengine watasema kiko wapi? Maana mimi naolewa tu natabiriwa mwezi mmoja yule adumu.
Yeah.
Yaani mwezi mmoja yule lazima arudi nyumbani.
Na ndo hilo kwa sababu Bongo Movie naweza kusema wengi hawajaolewa, wako tu.
Yes, nilitabiriwa hivyo kwamba yani huyu yani kwenye harusi lakini ambapo yani mwezi mmoja Shamsa akifikisha mimi natembea hapa kwa miguu mpaka Buguruni.
Yeah.
Yani atarudi tu nyumbani, ndoa idumu hiyo. Si ndoa hivi.
Yeah.
Nikasema mbona tunatishana jamani? Lakini mwisho wa siku nikamweka tu Mungu mbele kwamba Mungu wewe mwenyewe ndio unajua. Mimi acha tu nianze ya maisha ya ndoa. Tukaoana hivyo na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumekaa miaka miwili na miezi, sababu mwezi wa 9 tungekuwa pamoja ndio tunatimiza miaka 3, mwezi wa 9 tarehe 2 ndio siku ambayo tulifunga ndoa.
Okay.
Lakini ndio mipango ya Mwenyezi Mungu ndio aliyoipanga hivyo. Ila kikubwa mimi nachowaomba Watanzania,
Ehe.
yaani Watanzania hasa wa mitandao wa Instagram, wasipende kuhukumu. Hebu kazi ya kuhukumu wamwachie Mwenyezi Mungu. Ndoa ina mambo mengi sana. Ndoa ina siri nzito ndani, na watu wanaojua ni wawili tu wanaoishi, labda na ukuta ndio unakuwaga shahidi, lakini hamna mtu yeyote anayejua. Kwa hiyo wakiona vitu vimetokea vya watu vimeachana au vimeachika, wasianze kuhukumu kwamba yani wasanii wa Bongo Movie hawa ndo alivyo, si kitu gani yani wache kuhukumu hivyo vitu, kwa sababu sisi pia ni binadamu, tuna hisia. Unapoona kitu kwamba hiki hakiwezi kwenda, basi unaweza ukafa. Unajua stress zinamuua mtu, yani unajikuta hivi umekufa mtu, bado wanaanza wao, si alikuwa anang'ang'ania nini, singetoka tu kazaliwa naye.
Sana.
Kwani Watanzania waache kuhukumu wa mitandao jamani, waache. Yani waachage mambo ya ndani yawe yao kwao tu wenyewe. Kama tumeachana ni sisi wenyewe, wao wabaki tu kushangaa, hey, wameachana, wameachana, basi imeisha. Lakini sio tena kuongea lile, huyu kuongea lile, yule anaongea lile, inakuwa too much. Mwisho wa siku mnataka mtutengeneze sisi kuwa maadui. Kesho Rashidi anamkuta mimi Shamsa pale nimekaba napigwa, ashindwe kunisaidia, au mimi nimkute Rashidi pale sio anafanywaje, nishindwe kumsaidia, kisa tu nguvu ya Instagram.
Mm.
Hebu Watanzania tutumieni mitandao vizuri kwa manufaa yetu. Yaani Watanzania tungekuwa tunaitumia mitandao vizuri, tungekuwa matajiri mno. Yaani matajiri sana. Lakini vitu ambavyo havina umuhimu wanavipa kipaumbele sana. Hebu wanisupport basi project yangu ya Kijana Jithamini jamani.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni project ambayo nimeianza, nataka nitembee kila mikoa na ipo, na hata mwenyewe anaijua, ambaye alikuwa ni mume wangu anaijua. Kwa mimi nataka nitumie umaarufu wangu kufanya 1 2 3 4 5, ambao ni project ya elimu kwanza na Kijana Jithamini. Kijana Jithamini ni kuhusu masuala ya ukimwi. Ndo kama hivi, unadhani kwa nini wanaongea maneno ya kijinga, ya kipumbavu, ya uongo uongo kwenye mitandao? Kwa sababu Watanzania wengi hawana elimu ya ukimwi. Na hao Watanzania ndio wanaofanya watu wengine wakatishe ndoto zao za kwa kuamini kwamba tayari ni mwathirika, basi ndio utakiwa kufanya chochote na subiri kufa. Kuna watoto wengine wamezaliwa na maambukizi. Sasa unapokuwa unaongea vile kwenye mitandao, unakuta mtu mwingine anasoma shule, unapoongea kama vile it's a big deal, unamkatisha yule kuendelea hata kusoma. Unaona kumbe ukimwi ndio unatisha hivi, mimi nakufa, sitaki kusoma.
Mm.
Umeona? Kuna mama wengine ambao wapo ndani, unakuta mtu ana maambukizi, mama na watoto watatu, yeye ndo mama, mume ukuta kashafariki. Kwa unataka kumfanya yule mama asifanye kazi kwa sababu ana maambukizi. Kisa so unamfanya anakata tamaa, ina maana wale watoto wanaishije?
Kweli. Kweli.
Watakuwa wanaishi kwa maisha ya shida. Lakini tunapokuwa sisi mfano bora, mimi nilichokifanya hivi nifanya kwanza kukuhamasisha vijana wapime. Na pia nilisimama kama kijana, nilisimama kama mama, nilisimama kama kijana ambaye analipigania taifa lake. Kwa sababu when it comes kwenye kujenga taifa, haijalishi mtu una maambukizi au huna maambukizi, tunaungana tunajenga taifa letu. Kwa Watanzania waache kupuuza vitu. Jamani, kuna magonjwa makubwa zaidi ya ukimwi, kuna kansa, kuna nini, kuna vitu vingi sana. Waache kunyoshia kidole, afu kitu kuumwa si cha kumcheka mtu.
Sio cha kuchezea kweli.
Yaani unamnyoshia ule kidole, kesho hujui ndo kupatia wapi, au kesho kutwa unakuta.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo hebu tuishi kwa kuthaminiana na kuto kunyanyapaa, yani kumnyanyapaa mtu au kumnyoshia mtu vidole. Hapana, tusipeane ukimwi wa macho, tupeane ukimwi wa vipimo.
Wow.
Yes, kwa hata mimi walivyofanya vile kikweli mimi nilifurahi.
Yeah.
Yaani walivyonioji pale Friday Night Live na wakanifanyia surprise, sikuchukia, nilifurahi kupitiliza.
Mm.
Nikasema yes, at least ili hao wanaongeongea pia wajifunza kunaga ukimwi wa kupima macho au kwa ajili ya historia.
Sisi tunaamini ukimwi bwana, majibu yake haya hapa kama nilivyofanya.
Yeah.
Ule ndio ukimwi ambao tunataka kuona.
Okay.
Wache nti nti nti. Hey.
Kwa nguvu yako ya ushawishi ulionao, kwa sababu sasa hivi una followers zaidi ya milioni 2.4, si ndio?
Yes. Point, no, 0.9.
Point tisa sasa hivi, si ndio? Sawa. Kuna mastaa wengi ambao vile vile wamenyoshewa vidole kama wewe wakidhaniwa kwamba wameathirika.
Yeah.
Umeona, lakini wewe ndio pekee ambaye umethubutu kwenda tena kwenye media na kuweza kuonesha majibu yako hadharani. Ufikiri labda ama pengine ushafikiria na umeshawashirikisha baadhi ya mastaa ambao wewe ulikuwa unasikia wakidhaniwa wanao wafanye kitu ambacho umekifanya wewe?
Kikweli unajua kila mtu na moyo wake, unajua inahitaji moyo.
Unahitaji moyo baba.
Kila mtu na moyo, ila tu hata kwenye peji yangu niliandika nikasema sisi wasanii ndio tunatakiwa tutumie majina yetu vizuri na nguvu yetu ili kuweza kuwaelimisha Tanzania swala zima la ukimwi. Sababu na imani tukitembea wasanii kama 5, 10 kila mkoa, tukahamasisha vijana kupima, tukawapa elimu juu ya maambukizi, wale ambao maambukizi waishi vipi, wasinyanyapaliwe, matumizi ya dawa, na wale ambao wako wazima wanajilinda vipi, wanaishi vipi na watu ambao tayari wamepata maambukizi. Na uhakika tungefanya mabadiliko makubwa sana Tanzania, sana, na tungepunguza kwa kasi kubwa maambukizi ya ukimwi. Lakini ndio hivyo sasa, kumpata mtu itakubali apime kama mimi, wewe inahitaji moyo. Yani
Kuna zile labda kuwashauri, mnaonaje?
mimi nawashauri, sio siwashauri kupima, kwa sababu kupima ni kitu cha mtu binafsi.
Okay.
Mimi nashauri tutumie majina yetu vizuri ili kuweza kulisukumiza gurudumu, kijana jithamini. Tuzunguke kwa hata kama kuna masponsors wananisikia, jamani mnisaidie, kwa sababu ni kitu ambacho nimekianza kikweli, na kuna some people wametokea kunisaidia, kwa nahitaji nguvu ya
Yeah.
Kwa hiyo umeamua tu mwenye kuhamasisha.
Watanzania. Yes.
Hakuna mtu ambaye wala kampuni ambayo ama foundation ambayo iko nyuma.
Hiyo no, ni mimi mwenyewe. No, niko chini ya kampuni ya Bora Pamoja ambaye ni my manager.
Okay. Okay.
Yes, lakini idea ya kila kitu ni cha kwangu mimi mwenyewe.
Lini natarajia kuanza ili tujue?
Baada ya Ramadhani inshallah ndo tunasubiri, kama baada ya Idi 3, 4, 5 tutaanza.
Baada ya Ramadhan. Okay.
Lakini kikubwa zaidi kuondoka tuanze mikoani kutembea hivyo.
Aha.
Kwa tunahitaji ma sponsors ambao wanaweza wakatusaidia kuweza kusukumiza gurudumu, kwa sababu naamini kila familia ya Mtanzania kuna mmoja tu ambaye tayari ana maambukizi. Kwa hiyo yule mtu anaishi nao vipi? Anatakiwa kunyanyapaliwa, anatakiwa aonyeshwe upendo wa dhati, kujaliwa, kuthaminiwa, hivyo kwamba uone kwamba hana. Kwanza mimi naona ukimwi ni kitu cha kawaida tu, ni vidudu tu ambavyo vimeingia vitakiwa kukaa kwenye mwili wa binadamu.
Si ndio maana wanaleta upungufu wa kinga mwilini.
So wakinga mwilini, lakini si kwamba eti umewekwa ling'ombe ndani au
Yeah. Ukimwi sio ugonjwa.
Yeah.
lipaka. Hapana, ni kitu tu cha kawaida, ndio watu wanaishi. Cha msingi ni kufuatisha yale masharti. Ukifuatisha unaishi, wazima wanakufa.
Kweli. Kweli.
Yes, kwa cha msingi ni kukubali hivyo.
Watu tumesikia wana ugonjwa huo kwa miaka na miaka,
Na miaka na miaka na
Yeah.
wanadunda hadi leo
wanadunda. Kwa hiyo
Yeah.
kwa sababu wanaishi maisha healthy, anakula vizuri.
health, yani cha msingi ufuatishe.
Yeah.
Kwa hiyo hata wale ambao wengine tayari wanao wanasema mimi sitaki kufa peke yangu, kwa sababu tayari kashaka kichwani mimi nakufa. Kwa akipata elimu kwamba wewe hufi, atajua jinsi ya kujikinga na atamlinda yule ambaye hana.
Yeah, hata kuwa anafanya kwa
Okay.
Yes. Kama yes.
kukomoa.
So mwisho wa siku unapotaka kukomoa unajikomoa mwenyewe unakuwa unaumia, kwa sababu ukimwi na vitu kama ngono haviendani. Kwa hiyo I need people jamani wanisupport, waache bla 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 za kuongea kwenye mitandao, wanisupport Mtanzania mwenzao niweze kuifanya project Kijana Jithamini.
So ameisisitiza kwa mara
Okay.
Yeah.
nyingi sana kuonesha uzito wa hiki ambacho anakwenda kukifanya.
Yes.
Kijana Jithamini, yeye amejitolea kuhakikisha anazunguka mikoa mbalimbali nchini kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kuhusiana na tatizo la ukimwi, au
Yeah.
Yeah.
sio?
Okay.
Upungufu wa HIV AIDS, au sio?
Yeah. Yes.
Ni janga la Afrika nzima, na ukiona mtu kama Shamsa ameamua kujitolea hivi, anahitaji support kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye ni mdau, labda upo kwenye kampuni fulani, umetokea kusikiliza kipindi hiki ama mahojiano haya, basi kwa namna yoyote ambayo unaweza support Shamsa kuweza kufanikisha hii project muhimu kabisa kwa jamii.
Yes. Yeah. Yeah.
Maana yeye ni mtu maarufu, ana impact kubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo chochote ambacho atakuwa anakifanya kitakuwa na nguvu kubwa zaidi. So jitoleeni, fuate Instagram kama unataka kuwa part ya hiyo movement, basi ungana naye.
Yes. Yes.
Na sisi kwa namna yote pia sisi watu wa media
Yeah.
Yeah, of course.
Yeah.
tutahakikisha kwamba
Nitashukuru sana.
SNS milango iko wazi.
tunaisambaza hii, au sio?
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Yeah, as long as you kashatoa go ahead, basi milango iko wazi.
Oh, thank you so much, boss. Thank you, thank you.
Anytime bana.
Au sio? Na nimeona sasa hivi
Thank you.
Well,
unasafisha page yako ya Instagram. Hii ni maandalizi ya kwamba unaanza maisha mengine mapya kabisa.
Of course, yes. Yani mapya, mapya, mapya. Kwa sababu pia nina move.
ambayo inahusisha na masuala
Ah.
Ah, okay.
yes, okay, na project yangu ya.
Inaendana na project, sio?
Kwa hiyo nataka, ndio maana nikaamua kufuta picha nyingi nyingi, kwa sababu mwisho wa siku najua mimi ni Shamsa Ford.
Mm.
Madila Pambe ni matokeo tu ya Shamsa Ford, kwamba jina lako ulitumia vipi, nilitumia kufungua biashara, lakini mwisho wa siku watu wananijua kupitia movie zangu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa hivi nipe nguvu sana kipaji changu ambacho kimenitambulisha kwa Shamsa Ford na Madila Pambe, kwa sababu tayari ishakuwa na peji yake iko vizuri, nayo itaendelea vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ni maandalizi ya Kijana Jithamini na pia movie ambayo tunaanza kushoot na hisi wiki ijayo.
Okay.
Ah.
Yes, Kijana Jithamini.
Na watu wamekumisi sana upande huo.
Yes. Yes, and I'm going to show them.
Yeah, kabisa.
Yani,
Ah, walichokimisi.
yes.
Wow. For the first time wanaingia baada ya miaka 3 sasa hivi kufanya akiwa single lady. It's a good thing, au sio?
Very much.
Alright guys, tulikuwa na Shamsa Ford. By the way, tumeweza ku yeah, manyakunyako sasa hivi na nadhani wameshaanza kurejea.
Sipate picha DM huku pana wakaje.
Na hivi tena wameenda kupima. Nadhani wale wasumbufu wengi ambao walikuwa wanajiweka mguu nje ndani.
Of course wanasumbua sana. Ila Watanzania tangu nilivyotangaza niko single.
Eh. Ah. Ni tunuku mama, ni tunuku mimi wanasema.
Message ni nyingi.
Eh?
Hey Shamsa, nilikuwa nakupenda muda mrefu. Shamsa nilikuwa na nini.
Oh.
Ngambia hey, sihitaji mwanaume wa Instagram.
Yeah.
And beside, I don't need a boy now. I need a man.
Unaona eh?
Yes.
Okay.
Kwa wanao tuma tuma message zao wajiangalie kwanza ni boys au man.
Anahitaji mwanaume. Okay.
Haya bwana boys, nadhani Zari sio lenu.
Boys alafu anaanza tena anataka alelewe.
Unajua when you talk about boys ni
Anataka alelewe tena.
Yeah.
kama hawa ni boys and you are a
Asante. Mimi boy bado kwani.
Ah, yeah, I'm a man.
man, isn't it?
Yeah. Watu kama mimi hivi ndio ambao Shamsa anawahitaji sasa hivi, sio kama kina Chris.
Da. Swalala. Sasa sisi bado vijana bwana, sisi bado vijana eh.
Yeah, my boys. Hey, we need a man.
Yeah. Sisi bado tuna mambo mengi kidogo.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa hivi sisi tukija tutataka utulee tu mwisho wa siku, alafu na mambo mengine.
Ah, mimi sitaki yani lazima sana niwe makini sana kwa sababu zingatia mimi na mtoto wa kiume, na mimi napokuja swala la yes, na mimi napokuja swala la mtoto wangu nakuwa very sensitive.
Yeah. Okay. Lazima upate father figure. Mm.
Mimi nilipoachana na Baba T sikuwahi kumuonesha mtoto wangu baba yoyote mpaka nilipoolewa.
Oh.
I swear.
Okay.
Mpaka nilipokuja kuolewa ndo nikaambia Terry, this is your daddy. Kwa sasa hivi tena sitaki kumconfuse. Kwa hiyo nahitaji muda wa kujiangalia, muda yani nahitaji muda. Yani naona mapenzi tu ni hapo hivyo.
Okay.
Kwa ila kama mwanamke siwezi kusema eti sitaolewa tena, ni uongo, kwa sababu mimi napenda mahusiano, mimi napenda stara na mtoto wa kike na stara.
Haiwezekani.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia yule mume ambaye namuhitaji au nilikuwa namuomba kila siku anipe, atanipa katika wakati wake sahihi, na Terry naye atapata baba.
Yeah.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi watu, maana watu wananishauri Shamsa, tusitegemee umeposti sijui mwanaume sasa hivi tutaumia.
Shout out to Terry.
Wale mashabiki wangu kwani watoe uoga kabisa, yani hawataona kitu kama hicho.
Yeah.
Mimi najielewa, najitambua, najua nachokifanya. Mimi ni mama, mimi na familia ambao watu wananiangalia.
Okay.
Kwa nikiweka doa nitaumiza watu wa nyuma. Kwa wasijali, sina stress, sina chochote, niko very okay. Yani niko very happy, ila waje tu Madila Pambe pale Terry apate ada.
Yeah.
Sawa.
La muhimu sana hilo.
Yeah.
La mwisho labda, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakikataa wanaume maarufu.
Yeah.
Kwa mfano Chidi ulimuoa, au uliolewa na Chidi, sorry.
Mm-hmm.
Uliolewa na Chidi, Chidi alikuwa kidogo ana jina, umeona, na wewe ukaja kumuongezea umaarufu.
Yeah.
Pengine tutegemee mwanaume sasa hivi ambaye wewe utaprefer kuwa naye ni maarufu au wa kawaida kabisa?
Unajua tatizo mapenzi mtu upangi.
Ah, okay.
Kweli.
Unaweza ukasema, inaweza kasema hutaki mtu maarufu.
So chochote kinaweza kikatokea.
Maana mbunge ni mtu maarufu.
Ah, okay.
Akatokea si mtu gani maarufu. Kwanza jikuta uko na dokta maarufu au nani anajulikana hivyo maarufu.
Yeah.
Kwa mimi nasemaga kwenye mapenzi mtu upange, mimi nataka hiki. Cha msingi tu ni kumba Mwenyezi Mungu akupe yule mume bora ni mjua Mungu.
Okay.
Basi.
Anahitaji kupata tu mwanaume sahihi.
Sahihi.
Haijalishi ni maarufu au ni wa aina gani.
Yeah.
Kila la heri katika hilo.
Yeah, all the best.
Amina inshallah.
Au sio? And by the way, tunaamini tutapata na exclusive nyingine hapa tukisikia Shamsa anafunga tena ndoa, itakuwa ni kitu kikubwa sana.
Ndoa. Oh yeah, inshallah.
Au sio? Sisi tunakutakia kila la heri, au sio bana?
Amina inshallah. Asante.
Alright guys, tulikuwa na Shamsa Ford, mimi naitwa Chris Favors, Skywalker.
Sky.
See you guys next time kwenye exclusive nyingine, au sio? Subscribe sasa, lakini tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii @simulizi na sauti kwa upande wa Instagram pamoja na Facebook. Ciao.
Thank you.